90 za Simba Sports Club dhidi ya Gaborone United zimetamatika ikiwa ni dakika 90 ngumu ambazo mashabiki wa Simba nina uhakika walikuwa wameshikilia roho mkononi kwa sababu ya kile ambacho walikuwa kinaendelea kwenye uwanja Benjamin Mkapa. Timu haikuwa na mashabiki kiwanjani, lakini pia nafasi ambazo zimetengenezwa, Jean Charles Ahoua akipoteza nafasi mbili za wazi kabisa, Kibu Dennis pia kipindi cha pili akipoteza nafasi ya wazi, nafasi ambazo Simba wangeweza kuzimaliza au kuimaliza mechi mapema, lakini yote ni football. Zimekuwa dakika 180 ambazo ni ngumu kwa Simba Sports Club, pamoja kwamba wamefanikiwa kufuzu kuvuka hatua kwenda kucheza hatua inayofuata, lakini hawajacheza katika ule ubora ambao Simba tunaifahamu kimataifa. Wao hausikii wakipiga makelele, lakini dakika 90 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa zilikuwa ni ngumu sana kwa Simba. Pamoja na hayo ni kwamba Simba wanapaswa kuingia sokoni kumtafuta mwalimu haraka iwezekanavyo, kocha wa viungo. Tunafahamu Simba sasa hivi benchi la ufundi lipo, lakini halijatimia. Kuna watu bado hawapo baada ya Fadlu Davids kuondoka na watu wake. Kwa hiyo Simba pale wanapaswa kufanya maamuzi ya kiume haraka iwezekanavyo ili kupata watu ambao watakuja kuongeza nguvu. Ukitazama fitness level ya wachezaji wa Simba kuanzia kwa Maurice Abraham, Alassane Kante, lakini Jean Charles Ahoua, wote hao ni mamidfield, hawakuwa katika ubora ule ambao sisi tunaofahamu. Yoyote ni sababu inaweza ikawa inachangiwa kukosekana kwa watu muhimu katika eneo hilo. Sasa kitu ambacho Simba wanapaswa kukifanya, Simba ambayo tunaifahamu ikicheza Benjamin Mkapa sio Simba ambayo inacheza kinyonge. Ni miongoni mwa Simba ambayo inacheza, unaenjoy kutazama mpira, unaenjoy lakini pia na matokeo. Lakini siku ya leo zilikuwa ni dakika 90 ambazo mashabiki wa Simba wameshikilia roho kwa sababu walikuwa hawaelewi ni namna gani wanaweza wakaishika mechi. Gaborone United walifanikiwa kuchukua mchezo kuanzia dakika ya kwanza mpaka wanamaliza, na wao ni vile tu walikosa utulivu. Kuna baadhi ya nafasi ambazo walitengeneza hawakuzitumia zile nafasi, wataenda kujilaumu kwao, lakini hatuwezi tukasema kwamba wao hawajatumia nafasi, wangeweza kuqualify badala ya Simba, kwa sababu Simba ametengeneza nafasi nyingi za wazi ambazo zimepotezwa na Jean Charles Ahoua, Kibu Dennis, wote hao wamepoteza nafasi ambazo zilikuwa ni clear chance kwa kuweza kuimaliza mechi mapema na kucheza bila pressure. Lakini performance ya Simba Sports Club kwa kiasi fulani, kama wakikutana na mpinzani mwingine mgumu kwenye hatua inayofuata, Simba wanaweza wakapitia wakati mgumu, japokuwa wao ni wataalamu wa kucheza mechi hizi za CAF, lakini tahadhari siku zote ni bora kuliko kusubiria tiba, kwa sababu kama timu haina watu muhimu kwenye benchi lake la ufundi, tunazungumzia hapa walimu. Tunajua Morocco wamemwazima. Morocco ametoka kwenye timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars. Tunajua alipoiacha Taifa Stars, tunajua ni mwalimu aina gani, ni mgumu kufanya sabu, na ndio maana hata ukitazama kwenye mchezo wa leo amefanya sabu ya Joshua Mutale, akamuingiza Kibu Dennis na Steven Desse Mukwala. Ni watu ambao wametoka baadaye sana. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye yeye ni mgumu kwanza kwenye kufanya tactical sub ambazo zinaweza zikampa matokeo chanya. Kwa hiyo kama Simba wanahitaji kupata matokeo kwenye michuano ya kimataifa ambako ndipo nguvu kubwa ya Simba kwa sasa imeelekezwa, wanapaswa kuwa na mwalimu, lakini pia wanapaswa kupata benchi la ufundi ambalo limetimia, kwa maana kwamba wawe na kocha wa viungo fitness, lakini pia aende akaongeze kitu kwenye viungo wa Simba. Kuna namna wanakuwa kama level yao ya ufiti imeshuka toka aondoke kocha Fadlu, kwa sababu tunafahamu timu inapocheza ikakutana na mechi yenye intensity kubwa inahitaji kupata wachezaji ambao wana nguvu za kutosha, energy ya kutosha kuweza kutunza mpira. Lakini tukija kwenye performance wise, Simba wamecheza vizuri kwa mchezaji mmoja mmoja, superb kwa Anthony Mligo ambaye toka amesajiliwa Simba kuchukua nafasi ya Mohamed Hussein ni kama ameziba pengo hilo, na ndio maana hata hausikii sehemu yoyote wakisema kwamba Mohamed Hussein ameacha pengo Simba, kwa sababu wamepata kijana ambaye anafanya kazi ya ulinzi kwa usahihi na kwenye kushambulia kwa usahihi. Anafanya kazi hiyo iliyotukuka kuhakikisha kwamba anawasaulisha mashabiki wa Simba kile ambacho amekifanya Mohamed Hussein akiwa na Simba. Kwa hiyo ubora wa Simba hatuwezi tukaupima kwenye mechi ya Gaborone United. Dakika 90 za Simba Sports Club dhidi ya Gaborone United zimetamatika ikiwa ni dakika 90 ngumu ambazo mashabiki wa Simba nina uhakika walikuwa wameshikilia roho mkononi kwa sababu ya kile ambacho Walikuwa kinaendelea kwenye uwanja Benjamin Mkapa. Timu haikuwa na mashabiki kiwanjani, lakini pia nafasi ambazo zimetengenezwa, Jean Charles Ahoua akipoteza nafasi mbili za wazi kabisa, Kibu Dennis pia kipindi cha pili akipoteza nafasi ya wazi, nafasi ambazo Simba wangeweza kuzimaliza au kuimaliza mechi mapema, lakini yote ni football. Zimekuwa dakika 180 ambazo ni ngumu kwa Simba Sports Club, pamoja kwamba wamefanikiwa kufuzu kuvuka hatua kwenda kucheza hatua inayofuata, lakini hawajacheza katika ule ubora ambao Simba tunaifahamu kimataifa. Wao hausikii wakipiga makelele, lakini dakika 90 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa zilikuwa ni ngumu sana kwa Simba. Pamoja na hayo ni kwamba Simba wanapaswa kuingia sokoni kumtafuta mwalimu haraka iwezekanavyo, kocha wa viungo. Tunafahamu Simba sasa hivi benchi la ufundi lipo, lakini halijatimia. Kuna watu bado hawapo baada ya Fadlu Davids kuondoka na watu wake. Kwa hiyo Simba pale wanapaswa kufanya maamuzi ya kiume haraka iwezekanavyo ili kupata watu ambao watakuja kuongeza nguvu. Ukitazama fitness level ya wachezaji wa Simba kuanzia kwa Maurice Abraham, Alassane Kante, lakini Jean Charles Ahoua, wote hao ni mamidfield, hawakuwa katika ubora ule ambao sisi tunaofahamu. Yoyote ni sababu inaweza ikawa inachangiwa kukosekana kwa watu muhimu katika eneo hilo. Sasa kitu ambacho Simba wanapaswa kukifanya, Simba ambayo tunaifahamu ikicheza Benjamin Mkapa sio Simba ambayo inacheza kinyonge. Ni miongoni mwa Simba ambayo inacheza, unaenjoy kutazama mpira, unaenjoy lakini pia na matokeo. Lakini siku ya leo zilikuwa ni dakika 90 ambazo mashabiki wa Simba wameshikilia roho kwa sababu walikuwa hawaelewi ni namna gani wanaweza wakaishika mechi. Gaborone United walifanikiwa kuchukua mchezo kuanzia dakika ya kwanza mpaka wanamaliza, na wao ni vile tu walikosa utulivu. Kuna baadhi ya nafasi ambazo walitengeneza hawakuzitumia zile nafasi, wataenda kujilaumu kwao, lakini hatuwezi tukasema kwamba wao hawajatumia nafasi, wangeweza kuqualify badala ya Simba, kwa sababu Simba ametengeneza nafasi nyingi za wazi ambazo zimepotezwa na Jean Charles Ahoua, Kibu Dennis, wote hao wamepoteza nafasi ambazo zilikuwa ni clear chance kwa kuweza kuimaliza mechi mapema na kucheza bila pressure. Lakini performance ya Simba Sports Club kwa kiasi fulani, kama wakikutana na mpinzani mwingine mgumu kwenye hatua inayofuata, Simba wanaweza wakapitia wakati mgumu, japokuwa wao ni wataalamu wa kucheza mechi hizi za CAF, lakini tahadhari siku zote ni bora kuliko kusubiria tiba, kwa sababu kama timu haina watu muhimu kwenye benchi lake la ufundi, tunazungumzia hapa walimu. Tunajua Morocco wamemwazima. Morocco ametoka kwenye timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars. Tunajua alipoiacha Taifa Stars, tunajua ni mwalimu aina gani, ni mgumu kufanya sabu, na ndio maana hata ukitazama kwenye mchezo wa leo amefanya sabu ya Joshua Mutale, akamwingiza Kibu Dennis na Steven Desse Mukwala. Ni watu ambao wametoka baadaye sana. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye yeye ni mgumu kwanza kwenye kufanya tactical sub ambazo zinaweza zikampa matokeo chanya. Kwa hiyo kama Simba wanahitaji kupata matokeo kwenye michuano ya kimataifa ambako ndipo nguvu kubwa ya Simba kwa sasa imeelekezwa, wanapaswa kuwa na mwalimu, lakini pia wanapaswa kupata benchi la ufundi ambalo limetimia, kwa maana kwamba wawe na kocha wa viungo fitness, lakini pia aende akaongeze kitu kwenye viungo wa Simba. Kuna namna wanakuwa kama level yao ya ufiti imeshuka toka aondoke kocha Fadlu, kwa sababu tunafahamu timu inapocheza ikakutana na mechi yenye intensity kubwa inahitaji kupata wachezaji ambao wana nguvu za kutosha, energy ya kutosha kuweza kutunza mpira. Lakini tukija kwenye performance wise, Simba wamecheza vizuri kwa mchezaji mmoja mmoja, superb kwa Anthony Mligo ambaye toka amesajiliwa Simba kuchukua nafasi ya Mohamed Hussein ni kama ameziba pengo hilo, na ndio maana hata hausikii sehemu yoyote wakisema kwamba Mohamed Hussein ameacha pengo Simba, kwa sababu wamepata kijana ambaye anafanya kazi ya ulinzi kwa usahihi na kwenye kushambulia kwa usahihi. Anafanya kazi hiyo iliyotukuka kuhakikisha kwamba anawasaulisha mashabiki wa Simba kile ambacho amekifanya Mohamed Hussein akiwa na Simba. Kwa hiyo ubora wa Simba hatuwezi tukaupima kwenye mechi ya Gaborone United.